Kwani nimeiba? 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 Sasa jaribu. Nimeiba. Jaribu kumuonesha. Sasa atakwenda kwa
Mimi sijaiba. Mnatufanya tunapoteza kata. Sijaiba. Mnatufanya tunapoteza kata. Sijaiba mimi. Magufuli anafanya kazi. No! No! Nothing. Nothing. Kwa nini? Ingia kwenye gari. No, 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 no.
Mimi ni kiongozi, njoo tuongee.
Naondoka, niache.
Njoo tuongee kwanza.
Mimi sinaondoka.
Mimi ni kiongozi, subiri. Tuongee kistaarabu.
Bana, mimi sigombani.
Tuongee kistaarabu basi. Mimi si kiongozi na kuomba.
Mimi naheshimu wewe. Na wewe heshimu jezi yangu basi.
Mimi ni sawa, ndio maana kama hivyo ni kiongozi. Ingia kwenye gari kwa heshima.
Sawa.
Tukasolve kenye kivizuri. Vizuri.
Naenda kufanya nini huko kwenye gari? What is this?
Kistaarabu basi bro.
Nimewapa dhamana. Sawa. Nimewapa dhamana chama.
Kistaarabu basi brother, hapana kistaarabu.
My friend.
Mimi nimekusii.
Nimewapa dhamana chama.
Nimeendelea kukusii brother.
Kwa nini mnatumia nguvu?
Kila jambo linasolviwa kitaratibu.
Ni mpinzani? No, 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 no. Mimi sio mpinzani.
Kwa mpole, kwa mpole.
Kwa hiyo
Njoo bwana, njoo wewe, ingia, njoo. Njoo bwana.
No, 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 my friend. Mimi sijawahi kwenye defender. Sijawahi kuingia kwenye defender.
Kuwa na busara basi brother. Wewe ni rahisi sana hivyo.
Tumewaweka wao sisi.
Sawa ndio mtoka wewe ndio.
Wanatokaje ndani?
Basi kaa brother, tulia.
Wewe anaingiza kwenye defender.
Tulia basi brother.
Johnny, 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 Johnny.
Eh?
Ningevaa gwanda hizo.
Wewe.
Johnny, ni mgombea lakini please. Mimi sijapita.
Acheni basi, acheni basi, acheni.
Lakini nataka aliyepita apite.
Tumeshakuelewa basi bro.
Tusiishi chama, tunaishi kiboya hivi.
Subiri, utaratibu utafuatwa, subiri. Kama ulikuwa mgombea kula zikutosha, basi.
Aliyepita tunamsaidia. Tunataka tujue aliyepita tumsaidie. Sasa kwa nini watu watuonyeshi?
Unajua tunachokifanya ni kupunguza malumbano. Kila mtu akiwa anaongea, kila mtu akiwa anagombana, tutashindwa kusolve shida.
Mwisho wako utakuja kuwa mbovu eh.
Wengine tulieni, wakati mambo yanaendelea kushughulikiwa ki taratibu wa chama.
Yataisha. Hakuna mhalifu ila tulie, mambo yaende sawa, yataisha. Sio na wasiwasi.
Kwa hapo wakati mwingine ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Kaa kwanza hapo brother.
Kuelewa kama point eh.
Unajua tuko hapo kwa sababu wakati mwingine pale watu ni wengi, atadhurika.
Kwa usalama wake mwenyewe.
Hali ikikaa sawa anaweza kuondoka. So wewe unaanza kufanya fujo wewe. Relax brother.
Lakini brother nikwambie,
Ingawa alikuwa anajitahidi kuwasii naye muda
Relax tu, mimi nakusihi sana. Mimi
kama mwenyekiti wa
mrefu.
nakusihi sana, relax.
chama mimi, sawa?
Nakusihi sana, relax. Mimi ni kiongozi lakini relax kwa sababu basi relax sasa tuko kwenye basi relax.
Sijatukana na mtu. Sasa unaingizaje huku?
Tulia brother.
Unaingizaje huku? Yaani mimi ninaweza kutoka vyombo vya habari.
Nguvu haiwezi kutumika kama umetii sheria bila shuruti. Hapo tulia tu.
Mimi maana yako najua ningepiga ngumi hapo ndio ningetii.
Naam?
Sawa? Nimetii nimeingia ndani.
Ni sawa.
Lakini remember me. Mimi kwa majina naitwa John Kilindi, na mwenyekiti wa chama Kikuyu Kusini. Lakini kwenye wagombea walioteuliwa, mimi pia nilikuwa mgombea. Tulikuwa wagombea 10, mimi kura zangu hazikutosha. Lakini aliyepita na kazi yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kumsaidia aweze kushinda. Sasa hoja ya msingi anayekubalika kwa wananchi, sawa, wamezuia barua. Sasa katika kuhoji kwamba kwa nini wazuiliwe barua ya huyu aliyeteuliwa, Sawa, na taarifa tunazo. Sawa. Majibu hayakutoka. Nakamatwa naweka kwenye defender na OCS. Sawa. Namuuliza hoja ya msingi ni ipi? Kapigwa mtu? Hakuna. Nini? Nikamwambia kuna maelekezo ya rushwa. Sawa. Sasa wananchi ndio wanaoweza kumteua kiongozi na ndio wanaoweza kuhakikisha chama kinashinda, wananchi. Sasa aliyepita hampi nafasi, mnazuia barua. Kwa nini? Sisi kazi yetu chama ni kuhakikisha tunamsaidia Magufuli. Sawa. Tunamsaidiaje? Kuanzia ngazi ya kata, jimbo tunamsaidia. Hatuwezi kurudisha watu ambao hawakubaliki kwa wananchi. Ombi, tukirudisha watu ambao hawakubaliki kwa wananchi tunapoteza kata na majimbo.
Ni mgombea yupi ambaye alipita kwenye
Aliyepita kwenye mchakato wa kula na vikao, sawa, ni bwana huyu anaitwa Jostiko. Sawa. Lakini ambaye alipigwa, tuseme sisi tunasema kichama, ukishindwa siku nyingine utashinda. Sawa. Sasa inaonekana kuna watu wanakula hela. Sawa. Wilaya wanakula hela. Wanakula hela, lakini baadhi, lakini sio wote. Kwa baadhi. Sawa. Rushwa, Mwalimu Nyerere alisema ni adui wa maendeleo ya taifa letu.
Tuliona ulipanda kwenye defender umerudi, nini kimetokea?
Kwenye defender nimepanda, sababu kupanda kwenye defender sio issue, sawa. Lakini nimepanda kwenye defender baada ya kuona kwamba mimi nadai haki ya mwana CCM wangu aweze kushinda, lakini hata kishinda yeyote kwenye kata yangu, Chama cha Mapinduzi lazima tumpiganie ashinde. Lakini anayekubalika kwa wananchi ndio formula ya chama.
Naitwa Jostiko Stefano Cosmas. Nilikuwa mgombea wa udiwani kwenye kura za maoni ya kata Kikuyu Kusini. Baada ya kura za wananchi nilikuwa mshindi wa pili. Lakini baada ya mapendekezo ya vikao vya mkoa, jana jina langu limesomwa kwamba ndio nitakuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi. Asubuhi hii tukafika hapa ofisini kwa ajili ya kupata ile barua ya kwenda kuchukulia fomu ya ugombeaji. Lakini kilichotokea kwenye ile barua, kuna maandishi yameandikwa kwa mkono juu kwamba mimi apendekezwe achukuliwe mtu aliyeshika namba 1, tena sio mimi. Kwa hiyo hapo ndo shida ilipoanzia, kwamba tulitaka kujua kwamba huyu aliyeandika haya maandishi ni nani na kwa maelekezo gani, kwa barua gani. Hizo taarifa hatujapewa mpaka sasa hivi.